Tatu afite ibikota mu ntoki, afite ikibazo cy'ukuguru.
Ati.
Tumusengere mu izina rya Yesu, tuombe kwa jina la Yesu, hii mguu ipone in Jesus name.
Bwana kabisa.
Usaidie.
Hiyo mtu anakwenda kutengeneza, hapana tengeneza mzuri, anaharibu.
Oh. Aliharibu sasa badala ya kutengeneza.
Anaharibu.
Woi woi, pole sana.
Anapatia barua anaenda Kajiado.
Ukianza tu kuwa msichana mkubwa hivi, uonekane umekuwa mkubwa hivi, unapewa mzee.
Unapewa mzee.
Na si wewe ndio unajichagulia. Ni mzazi ndiye anakuchagulia. Na una baba yako, na una juu si wewe ni mtoto mdogo.
Baba yako.
Sasa hata hujui unapewa wapi.
Kama miaka ngapi?
Kwa Kimasai huwezi pata mzee.
Wa.
Inafanyanga wasichana wengi wa drop shule after kutahiriwa.
Wa. Yaani akishatairiwa anatoka shule.
Akitahiriwa tu unatoka shule juu amekuwa mrembo.
Ehe.
Amekuwa mtu anaitwa siakiki ni Kimasai, mrembo.
Yes. Sasa in the mind ni kuoleka, is to get married.
Is the mind sasa mimi, in mind mimi nimekuolewa, mimi nimekuwa mama, mimi nimekuwa mtu mkubwa, mimi nimekuwa mtu,
Wa. Sasa naanza kutembea na wazee.
wanaanza kutembea na wazee.
Ehe.
Juu as long as umetahiriwa, wewe sasa ni mama, wanaita
Kutairiwa nielezee kwa English.
circumcision. Yes, circumcision.
Oh. Hey, hiyo sasa ni mambo ingine. Kwani hiyo inafanyangwa aje? Ilikuwanga aje mkiwa na mzee mmoja na mko wanne? Ilikuwanga aje?
Hakuna.
So karibu sana Mama Yvonne.
Asante sana Jackie.
Mi najua tu Mama Yvonne, lakini unaweza tuelezea jina ingine.
Ndio. Mi naitwa Mama Yvonne. Ni mama wa mama wawili.
Ehe.
Niko na wasichana wawili.
Eh.
Mmoja anaitwa Yvonne Osim, mwingine anaitwa Hope Semeyan.
Ehe.
Na iko hivyo.
Na majina yako ya Kimasai?
Kwa majina yangu naitwa Felista Paiyaton.
Paiyaton.
Yes, Paiyaton.
Eh, hiyo inamaanisha nini kwa Kimasai?
Hiyo ndio. Kwa jina ya Kimasai ukipewa haimaanishangi anything ama chochote, labda maybe upewe jina ya mzee wa kitambo ama mwenye ameendelea vizuri, mwenye grandparent ama maybe mtu mwenye amekuwa successful kwa maisha.
Ehe. Eh, ehe. Okay. Ya grandparents. Ehe. Okay.
Hivyo ndo wananame watu.
Wow. Eh, mtu hapa anaweza kuwa successful, alafu watu wengine waanze kupea watoto wao hiyo jina ya huyo mtu.
Yani mtu kuwa na tabia mzuri, kila mtu anatamani mtoto wake aitwe hivyo.
Okay. Eh, wow. Sasa nikiwa hapa na nikuwe mama mzuri mwenye ako ana behave vizuri, Wamama wengine wanaweza kuwa wakipea watoto wao jina yangu.
Ndio. Lazima utapewa jina maybe kama kwa mfano kabla maybe wewe ni Jackie, watu wanakuangalia wanaona Jackie ako na tabia mzuri, ako na heshima, ni mama ako na bidii.
Eh. Ehe.
Kila mtu anaanza kuita mtoto wake Jackie, Jackie.
Wow. Eh, wow. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha huyo mama atakuwa na like anataka mtoto wake akuwe kama
Anataka afuate tabia ya huyo mama.
tabia za huyo. Wow, nimependa sana hiyo.
Like mtu akiwangwa maybe unajua huko Masaini kuna kama tradition, kuna mwenye ni mrogi.
Ehe.
Hakuna mtu anataka aitwe mtoto wake after that person.
Eh, hiyo jina. Wow.
Unasikia hata unaitwa labda fulani, but hutaisikia mtu anaitwa hivyo kwa mahali unaishi.
Eh.
Juu unajulikana wewe ni mtu mbaya, hakuna mtu anataka aitanishe na mtoto wake.
Eh. Ehe. Sasa Mama Yvonne, mi najua uliweza kuenda shule hadi ukamaliza university.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na I know huku ni vigumu sana mtu sana sana msichana aweze kuenda shule.
Yeah. Yeah.
Sasa kwako ilikuwa aje? How was it ndio uweze kuenda shule mpaka umalize university?
Kwangu ama kwetu ama kwa wenye wachache wameanza kumaliza shule, sababu si wengi.
Eh.
Naweza kumbuka wenye tulisoma nao primary, naweza kukwambia ni wangapi wenye wameenda wamemaliza hata primary, naweza kukwambia ni wangapi wamemaliza secondary, Wacha hata university. Hivi ni mapenzi tu ya Mungu, ni Mungu ndiye alikuwa anataka. Na tumepitia so many challenges juu Masaini msichana hawezi soma.
Haezi.
Haezi. Ukianza tu kuwa msichana mkubwa hivi, uonekane umekuwa mkubwa hivi, unapewa mzee.
Unapewa mzee.
Na si wewe ndio unajichagulia. Ni mzazi ndiye anakuchagulia. Na una baba yako, na una juu si wewe ni mtoto mdogo.
Baba yako.
Sasa hata hujui unapewa wapi.
Kama miaka ngapi?
Hata 10.
Miaka 10 unapewa mzee.
Hata 12, hata 13. Na mzee mwenye unapewa ni rika ya baba yako ama ako zaidi ya baba yako. Inaendanga hivyo. Kwa hivyo mimi kusoma kwangu, I think ni Mungu tu ndiye alinisaidia nikaweza kusoma.
Ni Mungu.
Juu nilipata sponsor. Hata venye nilimaliza form 4, nikakuja kupata sponsor, akanisaidia, akanisomesha kuanzia primary, nikaenda secondary, akanishika mkono bado, nikaenda college, bado akanishika mkono hadi nikamaliza university. Hasa kwa mapenzi ya Mungu, naongojea job saa hii nafanya tu biashara tu biashara. Juu siwezi kaa juu mimi ni mama watoto,
Unafaa kuwashughulikia, si ndio?
nafaa kuwashughulikia. Nafaa kuwashughulikia. Kwa hivyo hadi mahali nimefika, ni ngumu, msichana ni ngumu kusoma hapa Masaini.
Ni Mungu sana sana.
Ni ngumu sana. Especially saa hii, ikichangiwa sana na mimba. Juu ulikuwa tu unataka kupeanwa ukiwa shule. Sembuse upate mimba ukiwa shule. Hii inakuanga, wanasema sisi ndio unalaumu. Ni wewe.
Ni wewe.
Wanapata advantage. Sababu maybe serikali saa hii wanasema usipeane msichana mdogo. Alafu
Oh, sahi wameanza kukataza wazazi.
kukatazwa, lakini kuna vile wanaiba tu.
Wanawaiba hata.
Wanaiba.
Which means government inajaribu kukataza wazazi kufanya hivyo, lakini bado.
Wanajaribu kukataza bado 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 hata sahi hata mahali hapa tunaishi inaitwa Naserian. Hata wasichana wenye wameenda form 4, si hata college, wenye wamemaliza form 4 ni wachache sana, ni wachache sana.
Ni wachache sana.
Kwenda college hata sijui. I think hapa ni mimi tu na msichana mwingine anaishi huko. Na bado sahii ako college. Na kwa unaona watu wote wamekaa hapa, wametoka hapa na unaona ni mimi tu na huyo msichana. Ndio at least sahii yeye ako form 4, ako college na mimi nimemaliza.
Wa.
Ndio.
Sasa wewe ukimaliza shule, hapo unafanyanga biashara gani?
Ndio. Mimi nakuanga na duka, niko na duka kidogo hapo, si kubwa lakini ni mahali yenye naweza kulia, naweza tafutia mtoto wangu school nini transport akienda shule. Ndio.
Wow. Kwanza sasa wacha tushukuru Mungu juu ndiye alikusaidia uweze kumaliza hiyo university, juu sio wengi wanapata hiyo nini, like hiyo chance.
Ndio. Ndio. Ni Mungu. Ndio. Ndio.
So tunashukuru Mungu sana.
Ndio.
Msichana wako Yvonne anaendeleaje shule?
Hivyo nako sawa.
Ako sawa.
Juu mimi sasa unajua advantage ya mtu kusoma kama mimi saa hii namfuatilia, namfuatilia, namfuatilia. Si kama wamama wengine. Unajua sisi tukiwa shule hakuna mwenye alikuwa anatushika mkono.
Yes. Wewe tu ndio unasema Ya.
Wewe ndio unajua kenye unataka. Hakuna mtu mwenye anakusaidia.
Lakini sahi
Lakini saa hii at least si Yvonne peke yake tunamshika mkono. Najaribu kuwasaidia wasichana hapa wote wa kwetu. Saa zingine naenda nawafundisha, usifanye hivi, jaribu kusoma umalize shule ukuje ujisaidie na usaidie community.
Unamuonyesha advantage ya kusoma.
Jaribu kuwaambia wachana na hii, malizeni shule msipate mimba. Najaribu kabisa, si eti Yvonne peke yake, najaribu kuwasaidia wasichana wetu wote kwa jumla.
Wow. That is very good.
Ndio.
Alo nanu ntito ai.
Sawa, tapala sii matang'asa aas ena siai pee piilo paalo
Supa.
Keeta ake entoki najoki naa kelelek oldaikai obo ake.
tang'asaki. Tolikioki.
Atejo kiata ng'oto sunkuiyia Jumanne harambee natejo duo iponunu ore ake paitashe tentoki naitasheyie sinanu nikisindikisha nanu oshi etii ainei ake.
Kayiolo. Sawa.
Awa olaini. Shomo kelelek meeta entoki naado Enkai.
Sawa sawa sawa. Haya ashe. Asante. Jackie.
Yes, Mama Yvonne. Sasa ni nini unaona inaweza saidia, like unaona hiyo shida ya wazazi wanapeana watoto wakiwa wadogo. Ni nini unaona inaweza saidia like Village inaweza saidia watu waache kuolewa wakiwa wadogo, au wazazi waache kuwapeana wakiwa wadogo?
Kenye inaweza wasaidia ni mambo mawili. Huko kwetu ama huko Kumasaini, although maybe government are not aware of that, kuna FGM. Unajua FGM?
FGM?
Yeah, kutahiri ya wasichana.
Sijui hiyo.
Kuna kutahiri wasichana. Msichana akifika 10 years anatahiriwa. Hapo na kama umemwambia msichana wa 10 years sasa wewe ni mama. Hata unaona msichana anaanza kutembea na vijana ama na wazee, hata si lazima vijana. Anatembea na FGM, kutahiri wasichana, kutahiri wasichana.
Hiyo F inaitwa FGM. Ehe.
Kuna wanatahiri wasichana. Sasa msichana akitahiriwa tu hivi ni kama ni stage ingine, ametoka kuwa msichana ama mtoto anaingia kuwa mama.
Eh.
Sasa 10 years, tuseme 10 years, 12 years, 13 years.
Hiyo ni 10 years.
Hivyo
Sasa naanza kutembea na wazee.
wanaanza kutembea na wazee.
Ehe.
Juu as long as umetahiriwa, wewe sasa ni mama, wanaita
Kutahiriwa nielezee kwa English.
circumcision. Yes, circumcision.
Oh. Hey, hiyo sasa ni mambo ingine. Kwani hiyo inafanyangwa aje?
Wanafanya like saa hii, although saa hii wanajaribu kuficha, lakini wanaficha, lakini bado inaendelea.
Wanaficha.
Juu si wao ndo wamesema watu waache wao wenyewe. Like saa hii mimi kama mwenye amesoma siwezi mtahirishia Yvonne.
Huwezi. Wacha nikuulize. Hao watoto naona hapa wakifika 10 years.
Siwezi. Ama huyu mwenye ako na Yvonne, huyu mwenye anaitwa Maggie.
Ehe.
Najaribu kuongea na wazazi wangu wasimpitishe hapo. Na pia najaribu kuambia wasichana si mzuri. It's not good. Haina faida.
Unajua wengine wanapata ma-infection.
Haina faida. So inaonekana tukireduce hiyo story na FGM itakuja pia kusaidia wasichana wasome juu. Msichana atasoma tu asome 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 kitambo amalize form 4. Unaona msichana like sasa akitahiriwa akiwa primary ama secondary, hakuna hawajui, lakini wakiachiwa hadi wamalize form 4 wenyewe ndo hawataki, wenyewe ndo hawataki.
Wanakataa. Ehe.
Msichana mwenyewe anakuambia hapana, mimi sitaki.
Na kuuliza bado sahii.
Mimi sitaki. As we talk iko especially April, August na September.
Ehe. Ehe. Oh my God.
But wanaficha ile story ya kuficha. Juu government is against FGM in Kenya.
Okay.
Is against. But kenye itatusaidia ni kufundisha wamama si mzuri. Juu tukijaribu kusema tu ni government ndio wamekataa na wenyewe hawajakubali kubadilika, itakuwa ngumu. But tukipata maybe mafundisho ya kumwambia mama usifanye hivi, forum ya kusaidia wasichana si mzuri juu unaona kuna wachache wametahiriwa ama kuna wengi wametahiriwa, wanafuta hao wenye hawajatahiriwa juu wanaonekana si hawako wasafi.
Eh. Yes.
Si unaona?
So hao ndio wanafuta wengine.
Ndio, ndio.
Jackie, si utakuwa next time? Acha mimi nitoroke kidogo.
Okay, sawa sawa. Haya, tutaongea. Eh.
We!
We.
Sabana. Sasa wao ndo wana like sai like saa hii
Mama Yvonne, unajua mi nimestuka. Unajua mi nilikuwa nadhani hiyo iko huko kwa Waturkana.
hapana, hata huko kwetu yuko kabisa, na hiyo ndio hata inatufanya hata tukue back na kwa masomo juu msichana tu kutahiriwa, si unasikianga wakikuita siangiki, hawa mama siangiki.
Sikuwa najua huku iko. God. Ati aje? Siangiki.
Siangiki ni mrembo, yani msichana ametahiriwa.
Ehe. Eh, eh.
Sasa wakiitwa siangiki, si unaona hiyo jina inamaanisha msichana mrembo. As long as umetahiriwa unaitwa siangiki. Wewe sasa
Eh. Kwa hivyo kama ni kutailiwa, kama hujatailiwa we si mrembo.
kutahiri circumcision sana kabisa.
Oh my God.
Sasa tunajaribu kuambia wasichana wetu mkatae. Like sasa hivi si niko na msichana wangu huyo Yvonne, sitaki kumtahiri, but unaona tu wengine wanamwambia, ah, sasa wewe hata hujatahiriwa, ah, bado wewe ni msichana, wewe bado wewe ni mtoto hujatahiriwa, si unaona?
Eh, yeah. Ehe. Oh my God.
Sasa kenye inatusaidia tufundishe wasichana wetu si mzuri kutahiri. Kufundisha wazazi wetu ama community yetu si mzuri kutahiri.
Eh, yes.
Sasa ikibadilika itatusaidia tufanye nini? Tu focus kwa masomo na pia inatusaidia tusipate mimba ya haraka.
Ehe.
Juu kwa Kimasai ni tabu kuzaa msichana kuzaa kabla hajamaliza wapi kabla hajatahiriwa.
Oh, anazaa kwanza.
Although sai yani msichana tuseme Yvonne saa hii azae, si unajua sijamtahiri.
Eh.
Saa hii akizaa sijamtahiri ni tabu kwetu, is a taboo.
Ehe.
Ni kama ameenda, ni kama amefanya kitu mbaya.
Yes.
Lakini although tuko na wachache wenye anafaa kutahiriwa.
So before azae anafaa kutailiwa. Oh my God.
Lakini we are trying, tunajaribu sana.
Mm.
But hiyo process.
Sasa kama wewe mtu amesoma, unafanya aje?
Kama mtu amesoma, mimi nataka kwa mfano ndio nakwambia Yvonne kwa mfano nachukulia mfano ya mtoto wangu.
Mm. Mhm.
Yvonne akimaliza form 4, yeye mwenyewe atajiambia kwa akili, kumbe kufanyiwa kutahiriwa si kitu mzuri.
Mm. Mm.
Si mimi mwenyewe ndo ndamwambia usikubali.
Mhm. Yes.
Yeye mwenyewe atakuwa na hizo minds, mimi sitaki.
Yeah.
Sawa? Mimi sifanyi nini? Sitaki.
Mm.
Na ataenda kuishi maisha yake, azae, afanye nini?
Mm.
Akiwa kwa mind, mimi sitaki kufanya nini? Kutahiriwa. Either nimezaa hata si kama nimezaa si shida. Juu saa hii community wanasema wasichana wenye hawajatahiriwa wazae ama kuolewa si mzuri.
Mm. Mm.
Although tunaweza pata mmoja mmoja hapa.
Kwa hivyo kama hujatahiriwa kama msichana, hauwezi pata mzee like kwa taboo kwa Kimasai.
Kweli.
Oh my God.
Tabu kwa Kimasai huwezi pata mzee.
Wa?
Inafanyanga wasichana wengi wa drop shule after kutahiriwa.
Mm. Wa? Yaani akishatairiwa anatoka shule.
Akitahiriwa tu unatoka shule juu amekuwa mrembo.
Ehe.
Amekuwa mtu anaitwa siakiki ni Kimasai, mrembo.
Yes. Sasa in the mind ni kuoleka, is to get married.
In the mind sasa mimi, in mind mimi nimekuolewa, mimi nimekuwa mama, mimi nimekuwa mtu mkubwa, mimi nimekuwa mtu
Mhm. Wa? Hi.
kwa akili yake inabadilika, yaani ina shift tu inabadilika.
Mhm.
Nilikuwa msichana, yani nilikuwa mtoto, but sasa stage yenye niko, kumbe nimekuwa kama mama, so naweza tembea na wanaume, naweza.
Mm. Yes. Mama Yvonne, si uko na kazi. Najua wewe umesoma, sasa we ndiye wa kufundisha hawa mama wengine hapa kwa community.
Tuko na kazi. Tuko na kazi. Mimi ndo nafundisha. Mimi ndo nafundisha.
Wewe ndio unafundisha.
Tunafundisha kabisa.
Mm.
Tunajaribu kukataa.
Mm.
Tunajaribu kuwafundisha.
Mm.
Tunajaribu kuwafundisha but
So how far is it? Like bado wanasikia wanapeana hao watoto watairiwe ama wanaenda wakielewa polepole?
ai wana so kuna wachache, but tuseme hata 5%, 5 ndo wanaelewa, ndo wamekubali.
Mhm. Imagine 5%.
But 95% hawako, wasichana wako shule.
Mhm.
Wacha tu nikwambie ukweli.
Eh.
Juu sahii unaona hapa kina Yvonne.
Mm.
Ukienda hivi, sijui kama Michael.
Mm. Yes.
Salimia.
Salamia Jackie.
Umenijua sasa? Umenijua? Eh.
Yoo, iko mzuri?
Eh, niko mzuri. Mm. Na wewe uko poa?
Iko poa?
Eh, nashukuru Mungu. Amina.
Kumbe eetuo duo sinche?
Epae, eetuo pii.
Ee pii. Indipa harambee?
Ee, iyewuo toi? Ee, kaitijing'ua?
Aidipa.
Oo indipa? Oo.
Kakweta duo enkerai eji inakata tontok.
Ee, ee, ee meetae.
Nemeeta enkaji ang'as aapuo enaduo
So
Ee.
ena miti natii duo ene.
guys, ngayo nguko hano turimo turaganira ku bumva Igiswahili, twageragejemo no kuvangamo Icyongereza.
Matang'asa aidip.
Ya. Yes, Mama Yvonne.
Yes.
He, mambo sasa ni magumu huku.
Haya mambo ni magumu.
Mm?
Mambo ni magumu hapa.
Mm.
Gumu sana.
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 Sasa uko na kazi wewe, eh? Kama mtu amesoma unafaa kuwafunza.
Kweli.
Mm. Unafaa kuwafunza kabisa.
Kweli.
Yeah.
Najaribu kuwafunza, hata nawafundishanga.
Mm.
Kama last August yenye ilipita, nilikuwa nafundisha mahali.
Mhm. Eh. Mhm.
Nilikuwa nafundisha story na STIs,
Nini hiyo?
transmission diseases, hizi ma HIV, nini, FGM.
Okay. Yes. Transmission disease. Ehe.
Jaribu kuwafundisha, mkienda hivyo mtapata maugonjwa juu. Siwezi jua mwenye ako nayo.
Eh. Yeah.
FGM hiyo circumcision nilikuwa nawafundisha si mzuri.
Eh. Na hiyo
Teenage pregnancy nilikuwa nawafundisha.
ni government na kuweka in charge au ni wewe tu?
Yaani ni mimi tu nimejitolea. Naona, najua kwenda mbele lazima watu wenye wamesoma wakuwe wengi, especially msichana.
Wow. Mhm. Eh.
Najua ukifundisha msichana kama umefundisha the whole society.
Mm. True. Yeah.
Sasa unaona at least wakiwa wengi wenye wanasoma na waende colleges na wamalize shule, wapate kazi, wanarudi by the way.
Mm. Mhm.
Yes, wanarudi.
Wanarudi, wanarudi juu kuna wenye si kama vijana, si kama vijana.
Sio kama wa vijana. Unajua huko Nairobi wa vijana wa Masai wa baba wamejaa huko, lakini kupata wasichana
Wamejaa huko. Ingekuwa ni wasichana ndio wengi kuliko vijana, ungeona zile manyata ziko pale.
True.
Ingekuwa hiyo side ingine, ingekuwa unakuja unaona manyumba ya mabati hapa, nyumba ya simiti, juu kila msichana
Yeah. So wa vijana wakishasoma wanaenda huko Nairobi, lakini wasichana wanarudi.
wanaenda Nairobi, wanakaa na bibi zao, wanabeba wasichana hata waolewe na nani, hata waolewe ng'ambo, hata waolewe sijui wapi. Mind zake ziko kwa wazazi wake, akili yake iko kwa community yake.
Yes.
Wanarudi wanasaidia, wanarudi wanasaidia. Tumeona wengi wanarudi wanasaidia, wanarudi wanasaidia.
So Mama Yvonne, nikuulize, what can we do to put effort kwa hii circumcision ya wasichana ndio iishe?
Ndio.
What can we do?
Kenye tunaweza fanya ni unajua kubadilisha,
Maybe kupanga mkutano kila mwezi.
ndio. Unaona ile masomo ya nini ilikuwa inatusaidia, ile ya Biblia. Najua wengi walikuja wakashika Biblia, walikuja wakajua at least wameelewa Biblia.
Ehe. Ehe.
Sasa tuseme tupate watu wenye wanakuja kutufundisha ama kufundisha wamama about FGM, hakika watakuja kubadilika.
Yes. Ama hivi
Ndio,
tukikutana kusoma Biblia tena tuongeze hii ya like kuongea kama wamama.
ndio. Tuongeze hii kama wamama, juu najua kama kuna mtu anasikianga ni mama, alafu mtu anadetermine maisha ya msichana ni mama, ni mama, ni mama, si mzee, ni mama, si mzee.
Yeah. Yeah. Si mzee.
Mwenye anadetermine maisha ya msichana ni mama. Sasa wakisikia wenyewe waanze kusema hatutaki, juu I think hata kwa Biblia wasichana hawafai kutahiriwa
Yeah. Yeah. Hawafai.
according to the Bible.
Yeah, hawafai.
Sasa unaona hawa mama wetu ni
Shosho. Suba.
Ipa.
Katinga dutangire indi.
ndi matotona tine.
So Mama Yvonne, tumeamua aje sasa?
Ndio
Tutafanya aje?
tunaomba. Unaona nilikwambia story ya Biblia, wengi wao wanaenda church.
Yes.
Sasa mkipitia Biblia kufundisha FGM si mzuri, wataelewa, watakuja through Bible, watakuja waelewe juu ni watu wameokoka.
Yes. Okay, through Bible. Ehe. Yes. Eh.
Sasa mkikuja kufundisha kutokana na Bible, kwa mfano Biblia iruhusu msichana akuwe circumcised, na mkieleza hivyo it's not, si mzuri, watakuja washike na wabadilike, na wakibadilika itakuwa chanzo moja ya ku contribute kwa masomo.
Yes. Wow. Yes.
Ndio.
Okay. Thank you very much, Mama Yvonne.
Ndio, ndio,
Tumeongea mengi. Nimeshukuru sana.
ndio.
God bless you.
Asante pia, mkuwe na safari njema, mkuwe na wakati mzuri.
Thank you.
Haya, asante, asante.
Haya.
Haya.
Ngaho dukomeze n'aba bose.
Naenda huko kwa gari.
Oh, kwa gari bado bado.
Jackie, mimi nimeenda.
Eh, unaenda?
Kwaheri. Naenda nyumbani.
Nasi ketii funguoni lainei abori esimu.
Oh, umeacha watoto? Oh.
Mimi nimeacha watoto, Jackie.
Eh.
Mayiolo ninye lakini funguoni lainei.
Haya. Shosho. Shosho. Alafu uko poa?
Huko tu kabisa, ni mtoto nalemelewa ni mguu, sina nguvu, mguu nakataa kazi,
Eh, mguu. Oh, hata huwezi simama.
haziwezi, nakaa tu chini, kukaa na siku hizi sitembei pale dukani,
Mama Jasper,
Huwezi tembea kwa duka.
nasikia uchungu.
here is your
Eh. Oh. Kwani shida ni gani?
Ukishika hivi ni kama ile ngai ile inaitwa sijui inaitwaje, ukishika hivi, ukishika hivi, hebu shika, nyorosha hiyo kidole ukisikia,
Eh. Eh. Hii ya mguu. Oh. Pole. Ni hivi.
ni hivyo yote anajaa huko, nikikaa sasa nasimama, nawahi kukaa chini
Patia Jackie.
Kwani ulienda hosi?
haraka.
Ulienda?
Naendaga zamani mamangu.
Eh, ulikuwa unaenda. Lakini siku hizi uendangi.
Sasa siendi siku hizi siendi,
Oh, walikupea dawa?
nashoshorwa nkapona, sasa tena narudi.
Eh, eh. Oh, shosho yangu.
Mamangu
Na hii ndi inakusaidia sasa kutembea.
wacha namaliza.
Oh, yo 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 yo, aki shosho yangu. Hii inakuumiza.
Naona.
Mguu ya tatu sasa.
Mguu ya tatu, afite ibikota mu ntoki, afite ikibazo cy'ukuguru.
Ati.
Tumusengere mu izina rya Yesu, tuombe kwa jina la Yesu. Hii mguu ipone in Jesus name.
Pona kabisa.
Shosho atembee vizuri, ni rafiki yangu.
Oh yes Oye.
Mungu amuponye kwa jina la Yesu.
Kake.
Amen.
Tebia. Nono mama ene.
Shosho wanje afite ikibazo cy'ukuguru, arwaye ukuguru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sasa.
Kubera iki giti agendana cyamuteye amabavu mu ntoki, arababaye cyane. Shosho yangu.
Keng'ae taa enkerai ene?
Oh. Unaweza keti wapi?
Hapa.
Keng'ae naishoo ena?
Hapa tu, hapa ni sawa.
Chini.
Uweke hii hapa.
Osoi.
Ah.
Hivyo.
Nanjala
Sasa hii ni gift umeniletea shosho.
Irriwaa Angela. Irriwaka mpapa. Eh.
Ebu nivalishe.
Ubebe mtoto.
Iya.
Amka.
Ata nanu naishopokino naisho sininye.
Yes. Si ndio?
Tukuvalisha kama Masai ama?
Nanu naishopokoki.
Oh, nimeshukuru sana shosho.
Enenye taa ena.
Kenenye toi.
Epae.
Sasa ndio tuliongea.
Eh.
Haya. Haya, tuimbe basi.
Hakuna wimbo.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru.
Etii engari.
Jaji.
Etii engari.
Engari openy.
Eboitare kerai aya naanguka mama.
Anajua mimi?
Sina kujua shosho, we ni shosho na kujua.
Hata mimi anajua mimi na shosho.
Nawajua na shosho.
Mayiolo nanu ajo
Mimi mama Solomon.
Nakujua Mama Solomon.
Hii ni anajua hii ni ya bwana moja na mimi.
Na ni mimi mkubwa kuliko huyu.
Hapana, we ndiye
Ukweli,
Kake.
mkubwa.
ukweli, sikudanganyi.
Wow.
Huyu ni mtoto kwangu.
Ai
Ehe.
shauri enanyanya
So
nemejo kesipa.
mulikuwa na bwana mmoja mkiwa wawili.
Na ni mimi mkubwa wao.
Haya, haya. We ndiye mkubwa. Kuna mama mwingine ama ni nyinyi tu wawili?
Lakini kumok iko.
Unakuwa wanne.
Wanne.
Mwingine akaenda.
Oh, mumebaki sasa mkiwa wawili.
Tatu.
Watatu.
Watatu. Mwingine sinamjua, namjua. Namjua. Aya, ehe. Sasa shosho, mniambie ilikuwanga aje mkiwa na mzee mmoja na mko wanne? Ilikuwanga aje?
Hakuna, kwa sababu sisi anapendana.
Munapendana nyinyi wote? Haya, unajua sasa hiyo ni tofauti na kwetu.
Hakuna kuchapana.
Kwetu ukijua mzee ako na bibi mwingine, hey!
Bas.
Inakuwa mbaya.
Ni fire.
Aiya kake kibaro.
Fire kabisa. Lakini nyinyi munaishi na amani, munapendana na watoto wanapendana pia. Wow. Ehe.
Hiyo mgonjwa macho.
Macho uko na
Macho anakwenda kutengeneza, hapana, hapana tengeneza mzuri, inakuwa mbaya, hapana ona kitu saa hii saa hii.
unaenda kutengeneza? Oh.
Nataka enda Kajiado,
Unaendanga Kajiado?
anataka kutafuta pesa, anaenda kuangalia.
Ehe. Kuangalia.
Shauri hapana ona sana, hapana.
Oh. Uko na shida ya macho. Sasa uko unahitaji pesa ngapi? Tuombe Mungu alete pesa uende wakusaidie.
Hiyo mtu anakwenda kutengeneza, hapana tengeneza mzuri, anaharibu.
Oh. Aliharibu sasa badala ya kutengeneza.
Anaharibu.
Woi woi. Pole sana.
Anapatia barua anaenda Kajiado, nakwenda kuangalia pahali mbaya.
Utaenda Kajiado aende kuangalia. Oh. Tutaomba Mungu pesa ipatikane, uende watengeneze macho vizuri, wasiharibu.
Pii. Pii. Aya.
Haya, Shosho wangu.
Ashe oleng'. Ee basi nai.
Na shosho, nikuulize hii ya masikio hapa inamaanisha nini?
Hii
Hii
Maridadi ya Masai.
Maridadi zamani.
Maridadi.
Zamani.
Ya zamani.
Leo Hapana tengeneza mtoto kama hii, kama ingine.
Mtoto hawezi tengeneza hivi.
Anawasha. Anawasha.
Wanakataa.
Anawasha yote.
Anawacha yote.
Zamani anatengeneza kama hii.
Takwenia akeyie.
Lakini hapana tengeneza leo yote.
Oh. Haya. Shosho, uko na watoto wangapi?
Mimi si huyu ni moja. Huyu anaondoka hapa. Na wengine hata nafukuza saa hii anakuwa hapa saa hii.
Basi nai.
Haya, nimeshukuru sana. Nawapenda sana, mbarikiwe sana, asante sana kwa zawadi.
Hata hii zawadi napatiwa saa hii.
Aya, asante sana, nimeshukuru. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Basi nai. Basi nai.
Mungu akuponye kwa jina la Yesu.
Pii.
Na shosho, Mungu amuponye mguu.
Pii.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Oiya kake.